Nairobi Makonda, karibu Arusha nyumbani kwako. Atakaye kuzingua tandika hata makofi, wewe ndiyo mgeni, tunakukaribisha Arusha. Nairobi Makonda, karibu Arusha nyumbani kwako. Ngarenaro Kijenge Mushono Ngarenaro Arusha yako. Karibu Arusha kwetu. Hapa masela wako kibao, wewe njoo mjini hapa, njoo mjini Arusha. Mi naitwa Kipori bin Kichaka au mzee wa mafekeo Arusha mjini. Makonda, nashukuru kitu kimoja, alikuja kwenye mkutano wake hapa Arusha, kitu ambacho nilimuona kweli ni waledi kama Magufuli, ni kile kitendo cha kumchukua yule mama na kusema huyu bwana achangiwe, na akachangiwa matofali, sementi na bati. Huo ni uzalendo wa kwanza kwa upande wa Paul Makonda. Kingine, hebu aje asafishe hili jiji, manake kidogo mgambo wanazingua zingua. Mgambo wanazingua zingua kweli. Sasa unakuta mama amebeba katoto mgongoni na nyanya zake, yani alafu anatimuka, mara ameacha mtoto amegongwa na gari. Jamani, hapa kuna msaada tena?
Kwa majina naitwa Danieli. Tumefurahi sana Makonda kuja mkoa wa Arusha kwa sababu changamoto tunayotaka sisi apambane nayo ya kwanza ni swala la ushoga. Hayo unakuta ni mwanaume anavaa nguo ziko uchi kabisa yani. Alafu yani wanafanya vitu kama ni hamna serikali, hakuna jamii, watoto wanaokuwa. Kwa hiyo ni swala wao. Yani la kwanza akija Arusha aanze nalo. Aanze na jambo la ushoga kwanza.
Na maeneo gani ambayo yanakithiri hivyo vitendo?
Kwenye maklabu sana sana unawaona wanatembea kwenye toyo. Kama mtaani kwetu pale Mbauda wamepanga kabisa nyumba. Ndio. Kwa hiyo wanakaa yani sio zaidi ya mmoja. Jambo lingine na si madawa ya kulevya. Ndio maana inaathiri vijana. Inaua nguvu kazi ya taifa.
Mibangi mingi.
Ndio. Madawa ya kulevya yanaathiri sana. Sababu yani inamtoa kijana kuwa kwenye nguvu na kuwa mtu mdhaifu. Kwa akipambana naye atakuwa amewasaidia sana vijana kufikia ndoto zao.
Kwa majina mimi naitwa Oscar Mzava, naishi kwa Morombo. Mimi ujio wa Paul Makonda kwa hapa Arusha, mimi nimeona kwamba ni ujio mzuri na pia yeye ni kiongozi mzuri. Kwa hiyo vitu ambavyo sisi tulikuwa tunapenda kwamba ashughulike navyo, hasasa wizi. Wizi umekuwa kwamba ukikisiri sana hapa hivi na vitendo vya ajabu ajabu, yani kama hivyo wizi. Yani mimi kero yangu inakuwa kwamba ni wizi umezidi sana. Kwa hiyo mimi naomba kama yeye mkuu wa mkoa ashughulike sana kwenye eneo hilo la wizi na vibaka wamezidi sana kwa hapa Arusha kwa sasa.
Okay, mimi ninaitwa Joshua Yohana Laiza. Ni mwenyeji tu hapa, nafanya kazi hapa Arusha.
Unatazama
Kasoro yangu na cha kwanza kabla sijaenda mbali namkaribisha Makonda jiji la Arusha, namwambia karibu. Ninachomuomba kutoka ndani ya moyo wangu, ninaomba ushirikiano na watu, sababu kazi inaanza na ushirikiano na wale binadamu nao wakuta katika mazingira wale ambao uko nayo. Sisi tunachoomba, tuhitaji story mheshimiwa, tunahitaji kazi, kwa sababu jiji la Arusha limekaa rafu sana. Kwa mfano, nikwambie tu ukweli, hebu pita pale hapa Posta, barabara ilivyo, utafikiri kama vile hakuna serikali. Barabara zetu ni mbovu, hazina mwelekeo, jiji limekaa rafu na vitu vingine ambavyo vinavyoendelea vinatushangaza mpaka sisi wananchi. Hawa viongozi tunaowachagua tumewatuma katika kazi gani? Tumewatuma wakatufanyie kazi au watuletee story mtaani? Kwa hiyo tunachotaka, tunataka kuona Arusha, jiji la Arusha linapendeza, sio mabishano, kwa sababu Arusha imekuwa kama vile maigizo kwa viongozi. Unakuta mbunge wanafikiri hatujui, mbunge wanagombana na viongozi kabineti nzima ya jiji, mbunge hawaelewani. Kwa hiyo kazi haionekani kwa sababu yao wenyewe kubishana, ubishi usiokuwa na maana mpaka wananchi wanachoka.
Kwamba hatuna haja ya kuwa na viongozi, afadhali tukae hivyo rafu, kwa sababu shehe, nimekutuma unifanyie kazi, badala ufanye kazi mnakuwa kila siku kwenye majukwaa ni vituko kama vikatuni, mnakuja mnatukanana, mnazilishana, sijui nani hajafanya kazi, sijui nani hana maana.
Unatazama Global TV.
Hatutaki haya maigizo. Wewe kama nimekuchagua, hatuangalii vyama. Nimekuchagua ukafanye kazi, uwezi kazi, pisha wananchi tupige kura tena, kwa sababu kuna juzi walikuja hapa Makonda akafanya mkutano.
Unatazama Global TV.
Kwenye ule mkutano tulimsikia mpaka mbunge maneno aliyokuwa anaongea. Ilikuwa kama vile maigizo kutufanya sisi wananchi hatujui tunachokifanya. Tunakuchagua ukafanya kazi, alafu unakuja kuniletea maigizo kwenye majukwaa. Fanya kazi, alafu ukija kwenye uchaguzi na mimi nitakulipa kutokana na kazi unafanya nini?
Unatazama Global TV.
Ulifanya. Kama hujafanya kazi hauna haja kuja kunizungukia mtaani kuletea mfikatuni. Kwa sababu tunachoka. Inafika mahali hata sisi wananchi tunasema hatutapiga kura tena Tanzania kwa sababu tumechoka. Barabara mbovu. Pita hapa sasa hii hapa posta. Barabara mpaka magari tunapitisha, tunateseka. Hiyo ndio kazi tuliyotuma serikali yetu. Kwa hiyo tunataka watufanyie kazi. Tuna machungu na nchi yetu vituko vinavyoendelea. Kwa sababu tunalipa kodi, hatuwezi kuwa tunapitisha gari barabarani kama sijalipa kodi.
Unatazama Global TV.
Hapa Kilombero kwa siku inaingiza shilingi ngapi? Alafu unakuja kuniambia serikali haina hela. Matumaini yetu tunachotamani kwa yule kiongozi kwa Makonda, afanye kazi, atufanyie kazi sisi wananchi tufurahi. At least tuwe na tumaini na serikali tuliyoichagua. Sio tuwe tunailaumu serikali kila siku. Tunamfurahia Makonda akija kufanya kazi ya Arusha, sio kubishana na watu. Au kuja kubishana labda na wapinzani. Hapana, achana na wapinzani wafanye kazi zao, wewe fanya kazi, wananchi watakulipa na kazi yako uliifa. Si eti fulani ameongea jana, wachana na wapinzani wanachofanya huko, ukifanya kazi wananchi watafurahia na kazi. Watakupenda kutokana na nini?
Unatazama Global TV.
Kazi yako. Kwa hiyo ninachoomba tuache mashindano, kwa sababu jiji la Arusha limekuwa kama vile mashindano, vituko, kwamba fulani amepita jana, fulani ameongea nini. Hatuhitaji kuangalia nani ameongea nini, nani kafanya nini. Tunachotaka ni nini?
Unatazama Global TV.
Kazi, mheshimiwa. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Kama kwa jina naitwa Saidi Rajabu Kipacha, mkazi wa Arusha. Napenda kuzungumzia kuhusiana na mkuu wa mkoa mpya aliyekuja Arusha, Paul Makonda. Tunamkaribisha sana ndani ya Arusha na tunategemea ni kiongozi ambaye atatatua changamoto zetu za ndani ya jiji letu la Arusha. Tunavyojua ndani ya jiji letu la Arusha kuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili sisi wananchi wa Arusha. Swala ya umeme, maji na kadhalika. Tuna changamoto za maji. Ukienda mfano Swahilini wapi maji yanakuwa shida. Lakini kwa usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Makonda ana uwezo wa kuweza kusimamia hayo maji yakatoka kwa wakati na mambo yakawa mazuri.
Unatazama Global TV.
Na ukija kwenye masuala ya umeme, umeme unasumbua sana wa Arusha. Kila siku unakata unazima, kila siku unazima. Lakini kwa sababu ile ni tunasema rasi ndio rais wa mkoa. Kwa hiyo rais wa mkoa anaweza kusimamia mambo yote, masuala ya umeme na nini yatakaa vizuri. Kwa hiyo tunamkaribisha ndani ya mkoa wetu wa Arusha na tunaomba maendeleo yaweze kuonekana ndani ya jiji letu la Arusha.
Naitwa Apolinari Joseph Mwacha, ni mkazi wa mkoa wa Arusha. Tuna matarajio makubwa sana kwa kumpata RC Makonda.
Unatazama Global TV.
Kwa nature ya mkoa wetu namna ulivyokaa, unahitaji kiongozi mwenye maamuzi. Kwa nini unahitaji kiongozi mwenye maamuzi?
Unatazama Global TV.
Kwanza ni moja kati ya mkoa mkubwa ambao tulishuhudia sisi wenyewe Mheshimiwa Rais wakati anamteua Makonda alimwambia kwamba mkoa wa Arusha ni mkoa wa utalii, na kweli ni mkoa wa kiutalii na una vivutio vingi, na kuna baadhi ya watumishi ambao kwa namna moja au nyingine, ili mkoa wetu uendelee na kasi inayotakiwa, inahitaji kiongozi aina ya Makonda. Kwa nini nasema Makonda? Katika historia ni viongozi wachache ambao wana maamuzi. Katika jambo ambalo mimi nalikumbuka kwa Makonda, aliamua kupambana na madawa ya kulevya kwenye mkoa wa Dar es Salaam, na tuliona mafanikio yake yalikuwa makubwa.
Unatazama Global TV.
Tunapokuwa na kiongozi wa juu wa mkoa, ni kwamba anaweza akasimamia mkoa kwa ujumla, tukaamua kama tunataka tuitangaze Arusha National Park, basi chini ya uongozi thabiti kabisa mahiri wa mkoa tunaweza tukainvest nguvu pale, tukaenda tukaitangaza Arusha National Park, tukatangaza mkoa wetu. Na baadhi ya mkoa wetu kuna watu ambao kwa namna moja au nyingine Wanahitaji kiongozi mwenye maamuzi kwa maslahi mapana ya mkoa, lakini kwa maslahi mapana pia ya taifa letu kwa pamoja.
Unatazama Global TV.
Kwa mimi binafsi nimejipanga kabisa na wenzangu kumpokea Makonda kwa shangwe. Tunaamini yale baadhi ya mambo ambayo yanapaswa kufanywa na jiji la Arusha pamoja na halmashauri zake ambazo hazitegemei serikali kuu, kwa usimamizi wa Comrade Makonda naamini yataenda. Wakurugenzi wa halmashauri watafanya majukumu yao pamoja na madc watafanya majukumu yao, lakini wakurugenzi pia watafanya majukumu yao. Kwa nini nasema watafanya majukumu yao? Makonda ni moja kati ya viongozi ambayo kama ni njano anakuambia ni njano, kama ni kijani anakuambia ni kijani. Aliwahi kuenda kwenye baraza moja la madiwani, sikumbuki na halmashauri gani, kwenye jiji la Dar es Salaam, lakini alidiriki kuwaambia wale waheshimiwa madiwani, kuna watu wengine tunao huku ni makanjanja kabisa. Kwa kama anaweza akawaambia madiwani namna hiyo, ni kwamba kila mmoja naamini atatimiza wajibu wake.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.